Huo ndio mzazi amenizaa na huyu ndio mke wangu. Halafu mzazi wangu anasema utetee kabila zote. Tumekuta na upendo, anaishi na makabila zote na hakukuwa na ubaguzi. Alafu na sisi akatufundisha hivyo. Ya pili, wakati tunaanza hii vita ya revolution, si mnajua mimi nilifungwa miaka 7 Kinshasa, lakini mke wangu alisema wakati nafunguliwa, fanya iwezekanavyo yote utoke Kinshasa ukute wenzako Sabyinyo Charles, ili muendelee kupigania na muondoe ubaguzi. Umuke ndiye ananipatia imani na kuendelea kunisukuma. Vile munaona alilala hapa, sikulala hapa, anaishi huko, mimi niko kwa kazi, niko kama padri nani kama maseri, amezoea hivyo. Tunaelewana? Mimi najua wengine wanamke mtakuwa kama yeye, si ndio hivyo leo? Ili muoneshe vijana wenu na waume zenu watu join. Na wa wazazi hapa mtakuwa kama huyu mzazi, ili muambie watoto zenu mwende mufate mkubwa yenu na nyinyi mkwe wanajeshi. Nawaza leo mzazi wangu ana raha kumuzaa koloneli kama mimi, komanda brigade. Si ana raha? Mzee hauna raha?
Oh, mimi raha sana. Haiko kila mtu wa kupata bahati azale koloneli. Haiko kila mtu. Unaona? Hapa hapa kwenye niko shefu. Niko sana kwa mbinguni. Nani atanikusa? Akose Mungu mwenyewe. Lakini wanadamu hapana. Nilimuzara nikamuita Nsabimana. Nsabimana mlio nafasiria. Omba Mungu. Nimuomba Mungu akanipa Nsabimana. Njoo huyu hapa niko nguvu. Niko nguvu. Haiko kila mtu. Na mimi ndakuwa soda, mswazi niko mzee. Ndakuwa soda. Asante mtoto wangu.
Agiye hariya, yarari hariya. Nyabibwe amjambo. Abanyenyabibwe hirya no hino mukomere. Murakomeye. Murakomeye cyane. Nitaomba viongozi wangu waheshimiwa magavana, ili wazazi wangu ambao mko hapa, kwani hapa ni wazazi wangu, si ndio hivyo? Kuna wenyewe wanijue, watie mikono juu, na wewe wananijua mtie juu. Yaani 80% mnanijua, lakini wazazi wangu wa Nyabibwe, wa mama na wa baba, wadogo zangu wa Nyabibwe na wale ambao wananizidi miaka, nataka niwaambie kitu na mwenendo mzuri ambao mnaweza fuata, ambao kitu kizuri unakisema, si ndio hivyo? Leo nikiwa komanda brigade ya tatu, lakini kuna mtu alisema nikuwe hivyo, si ndio hivyo? Ambaye alinipatia moyo, ambaye alinizaa, na huyo mzazi akasema, mtoto wangu usiende katika kikundi cha ubaguzi wa makabila. Tunaelewana? Hari umubyeyi wampanuriye avuga ati ntukazajye mu gikundi icyo ari cyo cyose kivangura amoko. Tunaelewana? Na kuna yule ambaye ananikamata hapa na kunipatia mashauri na kusema, mume wangu endelea mbele. Tunaelewana? Waheshimiwa, kama wazazi hapa wote watakamata mfano ya wazazi wangu itakuwa vizuri. Nataka nao muwaone. Mzee yangu akuje na mke wangu akuje hapa.
Yes, uyu ni papa wa Colonel Nsabimana n'umudamu wa Fanta.
Huyu ndio mzazi amenizaa na huyu ndio mke wangu. Halafu Mzazi wangu anasema utetee kabila zote. Tumekuta na upendo, anaishi na makabila zote na hakukuwa na ubaguzi. Alafu na sisi akatufundisha hivyo. Ya pili, wakati tunaanza hii vita ya revolution, si mnajua mimi nilifungwa miaka 7 Kinshasa, lakini mke wangu alisema wakati nafunguliwa, fanya iwezekanavyo yote utoke Kinshasa ukute wenzako Sabyinyo Charles, ili muendelee kupigania na muondoe ubaguzi. Umuke ndiye ananipatia imani na kuendelea kunisukuma. Vile munaona alilala hapa, sikulala hapa, anaishi huko, mimi niko kwa kazi, niko kama padri nani kama maseri, amezoea hivyo. Tunaelewana? Mimi najua wengine wanamke mtakuwa kama yeye, si ndio hivyo leo? Ili muoneshe vijana wenu na waume zenu watu join. Na wa wazazi hapa mtakuwa kama huyu mzazi, ili muambie watoto zenu muende mufate mkubwa wenu na nyinyi mkwe wanajeshi. Nawaza leo mzazi wangu ana raha kumuzaa koloneli kama mimi, komanda brigade, si ana raha? Mzee hauna raha?
Oh, mimi raha sana. Haiko kila mtu wa kupata bahati azari korneli. Haiko kila mtu. Unaona? Hapa hapa kwenye niko shefu. Niko sana mbinguni. Nani atanikusaka? Akose Mungu mwenyewe. Lakini wanadamu hapana. Nilimuzara nikamuita Nsabimana. Nsabimana mnayo vile inafasiria. Omba Mungu. Nimuomba Mungu akanipa Nsabimana. Njoo huyu hapa niko nguvu. Niko nguvu. Haiko kila mtu. Na mimi ndakuwa soda, mswazi niko mzee. Ndakuwa soda. Asante mtoto wangu.
Asante. Uende ikala. Sijui mke wangu naambia wanawake nini hapa.
Asante sana mume wangu. Wamama kama mimi nawatakia kukua masere kama mimi. Waume waende kazini, sisi tuchunge watoto. Asante sana.
Nyabibwe oye! Ya kumalizia bila kupewa muda, Nyabibwe ni fasi ambapo nakuwa nasema ama Kalehe hakuna ubaguzi. Tunaelewana? Hakuna ubaguzi. Napigia asante viongozi ambao wamekuja hapa na tupate fursa ya kuambia uzuri ya Nyabibwe. Fasi zingine ukabila inaua watu, lakini Nyabibwe hapana. Nawaza na ukabila ambayo imekuja ni hapa juzi, wakati Mutayomba alikuwa hapa, na Mutayomba na wale wazalendo na FDLR wametuia watu. Hizi nyumba si wanajenga. Nawaza tumekomala, niko na wandugu wako hapo, mtanisaidia. Gahire kuya hapo, Gahire Murekezi wako wapi? Nao wakuje hapa na wengine wandugu. Tumekomaa hivyo bila kubaguana, si ndio hivyo? Mkuje haraka, niseme neno moja hapa haraka. Nyabibwe oye! Huyu ni grand frère, tumekomaa hivi. Huyu katika wazazi wetu hatukuwa tunajua vya Muhutu na Mutusi. Huyu ni grand frère. Wakati nilikuwa nafungiwa, huyu ndiye alibakiana ng'ombe zangu mpaka leo. Tunaelewana? Lakini saa Mutayomba alikuwa hapa, hawa walifichama, mwalificha Murekezi ni Muhavu na mpaka wakamuua, wakamuua kwa sababu ameficha Mutusi, ule Muhavu walimuua hapa. Ndio maana tunachukua silaha tunapigana ile ubaguzi wa makabila ifanye nini? Iishe. Tunaelewana? Kwani umeweka kiumbe ya Mwenyezi Mungu aliyeumba wanakuua. Napigia asante community ya Bahavu ambao umependana kuficha wa ndugu zetu, mjipigie mikono. Halafu mimi naweza penda wadogo zangu ambao kesho nao watakuwa kama mimi, si ndio hivyo? Barumuna banje abagomba kuzaba nkanje, natwe turi gukura, tuzajya muri retraite nabo badusimbure. Tunaelewana? Mlikuwa mnawazia shoferi wangu iko pale, ni wa Bukavu, ni Mushi, iko wapi? Kuja hapa. Wale wa vijana hao wote ni wenyewe wameenda miezi 3 ili naisha, ndio hawa wanachunga. Mnaona? Si ni wasoda wazuri, si abasore beza, mnaona uburyo bambaye. Huyu sisi hakuna mambo ya ukabila.
Huu ni mshi wa Bukavu, baambie kwenu mumashi.
Jambo wa ndugu, mimi ni mushi wa Bukavu na nilipenda kazi ya kina nguvu, nikasema nikuye tutumikie tujigombole shie bote.
Ya bibi oye, si ndiye ananitembeza? Mbone sina boga? Hakuna mtu mwingine mwanasema Kinyarwanda angenitembeza hapa, si wako wengi? Lakini kwana natoka Chanzu, amefunzwa askari mzuri, nasema ndiye atanitembeza. Tunaelewana? Wamotari hapa, wa driver hapa, karibu kwa jeshi. Tunaelewana? Karibu kwa jeshi. Vile viongozi wanasema jasa jasa, naambia watoto yake mutatoke ku 2000 kilomita kuye kupige mkongoto hapa, mutaitika? Mutatoke kule akuye komanda polisi hapa na mupo, mutaitika? Inawezekana? Mbona hamnijibi? Inawezekana?
Hapana.
Leo ni leo, ni nyinyi, si ndio hivyo? Leo ni nyinyi na kesho. Lakini pamoja na hiyo, hii Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Na wapigia asante Kalea, muna ubaguzi na mjipigie mikono. Asante, tunawapenda na Mungu awabariki.